Unapendwa kuliko Mungu. Amen. Nimeshambuliwa hadi wachawi wanakuja live, wananiambia, "Majaliwa, umekuja kufanya nini? Kwa nini unaharibu vitu vyetu?" Nikasema ndio kazi iliyonileta. Sema amen. Sema amen. Ndio kazi iliyonileta ni kuharibu kazi zenu za giza. Wapo waganga waliokoka, wengine wakakimbia, wanakimbia wenyewe, mimi sijaombea wakimbie, ila wanakutana na Yesu huko huko. Sema amen. Kanuni ya kumwomba Mungu ili upokee majibu yako. Kuna kanuni. Unajua Wakristo wengi tumeshindwa kumwona Mungu kwa sababu hatujui kufuata kanuni ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi pale jimbo ni kiongozi wa wainjilisti na walimu. Mungu amenipa neema akanipandisha, lakini pia mpaka ngazi ya kanda ya Ziwa. Nipo kwenye jopo la wainjilisti na walimu ngazi ya kanda. Amen. Kanda ya Ziwa inachukua mikoa na wilaya nyingi na mikoa kadhaa. Kuna mkoa wa Mwanza wote, lakini pia mkoa wa Simiyu, lakini pia na mkoa wa Mara. Bwana Yesu asifiwe. Mara ina Musoma, wapi wapi, Rorya, lakini pia Ukerewe na maeneo mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Tusome waraka wa kwanza wa Yohana ile sura 5:14, kwa sababu sina muda, niende haraka sana. Nina mengi sana ya kuzungumza ndani, yaani nina shuhuda nyingi, nina mambo mengi, lakini kwa sababu ya muda nimeyapunguza ili twende sawasawa na mapenzi ya Mungu. Mwanga huko vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ukiingia mitandaoni, nipo YouTube channel, kuandika Steven Majaliwa. Steven MajaliwaTv utanipata YouTube. Lakini pia shuhuda zangu ziko kwenye media ya promovertv, ndio hawa nilikuwa nao Burundi. Lakini pia shuhuda zangu zingine ziko Davista Media. Ukiingia ukaandika Davista Media YouTube utapata shuhuda zangu nyingi sana za maisha yetu tangu kabla ya kuokoka na baada ya kuokoka na mambo mengi ambayo Mungu ameyafanya. Lakini pia mikutano ya Injili utaikuta huko, semina mbalimbali ambazo nimewahi kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Andika Steven MajaliwaTv utanipata. Hata sasa inarekodiwa hapo, inarushwa moja kwa moja. Kwa hiyo hata ibada ya leo inarushwa moja kwa moja. Sema amen. Sema amen. Waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 5:14. Naomba mtu mmoja anisomee haraka. Waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 5:14. Maandiko yanasema hivi. Waraka wa kwanza wa Yohana, mmefika? Waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 5:14. Anasema, na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Anasema huu ndio ujasiri tulionao, ya kwamba tukiomba kitu chochote sawasawa na mapenzi. Nisikilize. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize. Hapo kuna kitu watu hawajakielewa. Anasema na huu ndio ujasiri tulionao kwake. Ujasiri tulionao kwa nani? Kwa Yesu, kwa Mungu aliye hai, ya kwamba tukiomba kitu chochote, kitu chochote. Hapa hajasema kitu gani, eti? Amen. Hajasema kitu gani, amesema kitu. Maana yake ni chochote kile utakachokiomba mbele yake. Ujasiri tulionao tukiomba kitu chochote, mimi naongeza pale chochote. Lakini kuna kanuni hapa alisema before kuomba, kabla hujaomba kuna kanuni ambayo unatakiwa uizingatie. Sema amen. Sema amen. Kabla hujaenda kuomba kuna kanuni unatakiwa uifuate.
Sawa sawa. Kwa nini tusiombe tu? Amen. Amen. Kwa nini tusiende tu mbele za Mungu tukaomba, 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 tukaomba alafu akatujibu? Ndio maana nakufundisha kwamba kuna kanuni za kuomba. Mwambie mwenzako kuna kanuni za kuomba. Huwezi ukaomba tu kama vile unapiga kelele. Unajua watu wanasemaga hivi. Kuna watu wengine wana imani fulani fulani, si ndio mnazijua nikisema. Wanasema hivi, unapoenda kuomba usipayuke payuke, si ndio? Kwa kitabu cha Mathayo ile sura 6 na fungu la 7. Mwendapo kuomba msipayuke. Ndio maana wametengeneza hata liturujia namna ya kuomba, kwamba nitaomba kwa namna hii. Maombi yameorodheshwa, sio? Unaelewa? Yameorodheshwa kwenye vitabu, si kweli? Yameorodheshwa kwenye vitabu na wakaweka kanuni za kuomba kwamba unapoomba usipayuke payuke, hata ukiomba taratibu atasikia. Nisikilize sasa, kuna kitu ambacho hawakukielewa alichokikusudia Yesu. Sema amen. Yesu alikusudia nini anaposema muombapo msipayuke payuke? Sikiliza, kupayuka sio kuomba kimya kimya au kuomba kwa kelele. Amen. Amen. Sema amen. Anaposema muombapo msipayuke payuke, kwa maana Baba yenu aliye sirini atawajaza, kwa sababu kusikia hata kabla hujaomba. Unanielewa? Tusome hiyo Mathayo. Yamkini watu hawajanielewa. Tusome hii Mathayo. Mathayo ile sura ya 6. Kama kuna mtu amefika haraka, naomba wainjilisti wazuri wasome. Nitaisoma hapo. Mstari wa 7. Mathayo 6:7. Anasema nanyi mkiwa katika kusali msipayuke payuke kama watu wa mataifa. Amen. Kama watu wa mataifa. Anasema hivi, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Unaelewa? Unaelewa? Wao wanadhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno kuwa. Sasa kuna kitu hapa hujanielewa, hujakielewa. Kuomba sio kupiga kelele. Amen. Sio kupayuka ambapo kunazungumzwa na watu wengine. Kuomba sio kuwa na maneno mengi sana. Tunapoenda mbele za Mungu kuomba, Mungu haangalii kigezo cha maneno. Haangalii wingi wa maneno yako. Wangapi wananielewa? Wengine hujaelewa, utaelewa vizuri. Mungu haangalii wingi wa maneno yako. Kuna kigezo ambacho Mungu anakiangalia. Ukisoma kitabu cha Isaya, Biblia inasema hivi. Inasema tukiwa katika kuomba Mungu husikia. Si ndio? Si ndio? Tukiwa katika kufikiri fikiri hujibu. Sikiliza, hata kabla hujaanza kuomba Mungu alishajua utaomba na unataka kuomba na analijua hitaji lako. Si unaelewa? Anajua unachohitaji hata kabla hujaomba. Unasema anajua wapi? Kasome kitabu cha Danieli ile sura ya 10. Mungu, Biblia inatuambia wazi kwamba Danieli akaanza kuomba kwa muda wa majuma mangapi? Matatu, siku 21. Lakini Biblia inatuambia pale chini, tutaisoma baadaye. Biblia inatuambia malaika alitumwa kuleta majibu ya nani? Ya Danieli. Sikiliza. Wakati malaika anakuja akakutana na vipingamizi siku 21. Amen. Anakutana na mkuu wa Uajemi amemzuia asilete majibu. Lakini nataka niseme nini? Alipokutana na Danieli ile siku ya 21, anamwambia ewe Danieli, mtu upendwaye sana, mtu upendwaye. Watu hawanielewi. Rudia tena, mwambie jirani yako, Ufahamu. Siku ulipoweka ufahamu kwamba nataka nianze kuomba, Biblia inatuambia alikujibu. Sema amen. Sema amen. Mungu alijibu hata kabla hajaomba. Aliweka tu ufahamu. Nataka niombe kwa ajili ya taifa la Israeli. Haiwezekani tumekaa utumwani kwa miaka yote hii 70. Baada ya kusoma vitabu akagundua sio haki yao kukaa utumwani. Sijui unanielewa? Sio unanielewa? Akatia ufahamu akasema haiwezekani tukamdai Mungu wetu aliye mbinguni naye ajibu. Haiwezekani tukakaa utumwani kwa miaka yote hii, sio haki yetu. Sema amen. Kuna wakati umekaa utumwani, sio haki yako kukaa utumwani. Kuna wakati umekaa kwenye mateso ya ugonjwa, sio haki yako. Sema amen. Haleluya, haleluya. Umekaa kwenye umaskini unaokutesa, lakini sio haki yako wewe kuwa maskini. Hujaamua kupeleka mbele za Bwana. Ukipeleka sawasawa na mapenzi ya Mungu atajibu na atakutoa kwenye mateso haya. Sema amina tena. Haleluya, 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 haleluya. Ukiomba sawasawa, watu hatuombi sawasawa na mapenzi ya Mungu. Kwanza njia zetu zenyewe haziendani na maombi tunayoomba. Unaelewa? Unaelewa? Danieli, malaika anamwambia Danieli, mtu upendwaye sana. Kumbe huyu mtu alianza kupendwa kwanza na Kristo. Kwa hiyo cha msingi, pointi ya kwanza, kanuni ya kwanza ni uhusiano wako wewe na Mungu wako. Sikiliza, uhusiano ni wa kwanza kati ya wewe na yule unaenda kumwomba. Kama uhusiano wako sio mzuri, usitegemee kupokea. Watu wengi tunalalamika tu makanisani, Ukristo hamna, sisi tunaomba lakini hatuoni mabadiliko, wapagani ndio wanafanikiwa. Utaishia kulalamika kwa sababu uhusiano wako wewe na Mungu kwanza haujakaa vizuri. Danieli alikuwa na uhusiano mzuri na Mungu wake. Amen. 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 Haleluya, haleluya. Ulipotia ufahamu, Mungu alikujibu. Kuna wakati mwingine hatupokei majibu, kumbe tulitakiwa tuyapokea hata kabla ya kuomba. Haleluya. Haleluya. Anasema kwenye utangulizi, kila ufalme una kanuni zake na namna ya kuwasiliana. Kila ufalme una kanuni zake na namna ya kuwasiliana. Sasa watu wengi hawajui kanuni za ufalme wa Mungu. Anahisi akishaokoka tayari ana haki ya kila kitu. Kila ufalme, ngoja nikwambie, ukienda kwenye ufalme wa giza una kanuni zake. Amen. Amen. Huwezi kwenda kuomba hivi hivi tu kwa shetani bila kufuata kanuni. Lazima uende kwa kanuni. Na ufalme wa Mungu pia una kanuni zake. Sio kuomba tu huko ni kupayuka. Ndio wanasema ni kupayuka. Ila ukiomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu haitakuwa kelele tena, inabadilika kuwa maombi. Unaelewa? Unaelewa? Biblia inasema niondoleeni kelele zenu. Kelele gani? Kwa sababu wameomba kinyume na kanuni. Amen. Ukiomba sawa sawa na kanuni inavyosema, sio kelele, haibadiliki kuwa kelele, inakuwa manukato. Anasema kwenye kitabu cha Isaya 59, anasema mkono wa Bwana si mfupi hata usiweze kuokoa, wala sikio lake sio zito hata asiweze kusikia. Lakini anasemaje? Anasema maovu yenu yamewatenga na unani. Maovu ndio yanafanya yakutenge Mungu asisikie sauti yako. Sikiliza, sio kwamba asikii, anasikia, lakini anageuza kwa kelele. Haleluya. Haleluya. Yaani maombi umeomba, lakini Mungu anayasikia, ila anayabadilisha kuwa kelele kwa sababu hayajaja sawasawa na mapenzi yake. Utapiga kelele usiku kucha, utafunga na kuomba miaka hata 100. Huo ni majibu, kwa sababu hukufuata kanuni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya.
Maso hapa wenyewe ili kwenda kuomba shetani ili awape nguvu, awajibu maombi yao, awaongezee vipawa zaidi kwa ajili ya utendaji. Lazima kuwe na kanuni azifuate ambazo zitaimarisha uhusiano wake na shetani. Amen. Amen. Isaya 59. Twende haraka. Isaya 59. Nataka tuisome vizuri. Inasemaje mama? Tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake sio zito hata usiweze kusikia. Lakini maovu yenu, mwambie jirani yako maovu yako, mwambie maovu yako yamekufarakanisha na Mungu, na dhambi zako zimeuficha uso wake. Ngoja nikwambie, hivi unajua dhambi ndio inauficha uso wa Mungu? Haleluya. Wangapi tuko pamoja? Wangapi tuko pamoja? Leo watu wanakimbilia maji ya upako na chumvi za upako na mafuta ya upako, wanaacha kanuni halisi ya kuzungumza. Nisikilize, nikikushuhudia hapo Mungu alinifunulia juu ya vitu vile ya upako na namna watu wanafunganisha kuzimu bila kujua. Watu wanapelekwa kuzimu kwa sababu hiyo vitu vingine tumevitumia sisi kwenye imani ya Kristo na tumevifanya na vina uwezo wa kufanya miujiza kwa sababu vimetengenezwa kwa nguvu za nini? Za giza. Watu wanakunywa maji, mafuta, wanakunywa vitu ambavyo vimechanganywa ndani yake mafuta ya maiti, kuna damu za watu na vitu vingi vya ajabu zaidi ya michanganyiko 72. Lakini maelfu ya watu leo wanakimbilia miujiza, hawataki kukaa na neno la Mungu. Imani imebadilika kwenda kwenye vitu badala ya kwenda kwa Yesu. Leo mtu anatumia mafuta ndio, yaani ndio hirizi, mafuta ndio hirizi yake. Mna neema nyie huku kwamba hizo imani hazijawa nyingi. Nenda Dar es Salaam, nenda Mbeya, nenda wapi, nenda Mwanza, nenda mikoa mingine. Lakini hata hivyo mnawasikiaga kina Mwamposa kina nani? Mwamposa wewe wanamsikiaga hapo. Mimi niliugua wiki nzima nilipoacha kusema habari zake, baada ya kuwa Mungu amenifunulia vitu vya ajabu alivyofanya, na akaniambia nenda kwa kwenye madhabahu yako ukashuhudie yale aliyofanya. Si unanielewa? Si unanielewa? Nikamwambia Mungu, nahitaji hekima ya kuzungumza habari hizi, kwa sababu huyu mtu ni maarufu sana duniani. Kanisa ibada moja kama ya leo Jumapili, zaidi ya watu 100,000. Nimefika pale, kuna makanisa ya kila aina, kila mnamuuliza anakuja nini mkichi, wewe EAGT, wewe FPCT, wewe ya Anglikana, mimi sina dini, wewe Muislamu, wewe. Yaani maelfu ya watu wametoka mikoa, wamejaa pale, wanakuja kununua maji na mafuta na chumvi na udongo wa upako. Wananyweshwa vitu ambavyo hawajui vimetoka wapi, vina nguvu gani iko nyuma yake. Mungu alinifunulia akaniambia kuhusu habari za marehemu Kanumba. Ananiambia Kanumba ndio alifichua siri za manabii wa uongo, ndio maana wakamuua. Si unanielewa? Siku hiyo nafunuliwa haya, nilinena kwa lugha siku mbili. Siku mbili, yaani usiku kucha. Ilikuwa Jumamosi kuamkia Jumapili, tunaingia ibadani na nena kwa lugha bila kutulia. Mungu ananiambia, iambie dunia, maelfu ya watu wanaangamia. Watu wanapelekwa kuzimu bila kujua. Leo mafuta, maji, chumvi ndio imegeuka ndio Yesu. Ni hirizi ya Wakristo. Mtu hawezi kulala ndani bila mafuta, bila maji. Yesu atusaidie. Yesu atusaidie. Lazima tujue kanuni ya Mungu ni ipi. Mungu anataka tufanye nini? Kanuni ya kubarikiwa sio kupokea magari, pokea nyumba, pokea sio nini. Unapokea wapi stendi? Kuna stendi ya kupokea magari, kuna stendi ya kupokea nyumba, kuna mahali kuna kiwanda cha nyumba unataka kupokea. Lazima ufanye kazi, sema amen. Mungu anasema nitabariki kazi ya mikono yako. Mungu abariki nyumba wala gari, anabariki kazi. Ili ubarikiwe kuna kanuni, sema amen. Sema amen tena.
Kisukari, utasa, yote haya ni mapepo yenye mwao. Ndio maana huyu mtu pepo likimtoka na ugonjwa umeondoka. Si unaelewa? Sema amen. Sema amen. Sasa kuzimu inachokifanya hao watu Mwamposa anatumia nguvu za ile.
Nilionyeshwa vitu.
Mimi namtaja Mwamposa kwa sababu nilifunuliwa habari ya mtu. Sasa wewe kazi yako ni kuhusianisha nani mwingine anayefanya kama haya. Anatumia nguvu ya mazingaombwe ambayo ni ya uchawi. Watu wanasikia wamekuja nyoka, wengine wamekojoa mijusi, wengine mapaka wamekufa ndani. Hamsikii redioni? Ni hatari sana, ni hatari sana. Wengine sio anaona kibuyu kimeanguka. Hiyo vitu nilifunuliwa kila kitu, nilipelekwa mpaka kwenye chumba chake cha uganga, anatufanyia uganga kabisa.
Hayo mazingaombwe yanabadilisha maji majani kuwa hela. Hamjawahi kuona? Hamjawahi kuona? Mazingaombwe zamani walikuwa wanakuja mashuleni
wanabadilisha majani kuwa karatasi hizi zinabadilishwa kuwa pesa, karatasi zinabadilishwa kuwa pesa.
Hamjawahi kuona?
Mawe yanabadilishwa kuwa maandazi.
Hamjawahi kuona?
Na watu wanakula maandazi. Huo si uchawi kabisa, ni uchawi ambao ni uchawi wa kubadilisha vitu. Yaani unapiga mazingaombwe, lazima awe na vile vitu mfano wa vile. Mfano anataka kubadilisha pesa 10,000, lazima awe na 10,000 hata moja ambayo ni original.
Si unaelewa?
Ile 10,000 inabeba sura ya yale majani, inabeba sura zile karatasi. Kama yeye ana uwezo wa kubadilisha karatasi kuwa hela, kwa nini asiwe bilionea? Na anakuja kutafuta hela halali kwetu.
Walikuwa wanakuja mashuleni, tuko shuleni, mnaambiwa kiingilio leteni mabambala yale mavyuma chakavu, yale ndio kiingilio.
Yeye sasa anakusanya yale ili aje auze, aende akauze. Na huku nyinyi anafanyia mazingaombwe, anabadilisha majani. Kwani
Kwa nini asibadilishe zile majani yote duniani au makaratasi yote
akajaza hela, akawa na benki ya fedha, akawa bilioni? Yale yanaitwa mazingaombwe, ni vitu ambavyo vimefunikwa kwa macho ya nyama, huwezi kujua, ni uchawi.
Halo. Halo.
Sasa ana uchawi wa namna hiyo, lakini pia
Msikilize.
anatumia nguvu, devil spiritual power kutoka kuzimu. Ile nguvu anaipokea, nenda kaangalia ule mkanda wa marehemu Kanumba unaitwa Devil of Kingdom. Ule mkanda mimi
Nilikuwa napenda sana mikanda ya Kanumba, lakini ule mkanda nilizuiliwa kuangalia kwa makusudi ya Mungu. Nilikuwa siendi kuangalia hata siku moja. Nasikia tu kuna mkanda alifanya, alitengeneza toka 2012 amefariki. Nani? Sasa nawamegia tu kwa kifupi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Ili niwaonyeshe dunia ilikofika. Wapendwa, hizi ni nyakati za mwisho. Tunapaswa kuwa na macho ya rohoni kumjua Mungu wetu na makusudi yake. Ng'ang'ania ulicho nacho.
Anasema kwenye kitabu cha Ufunuo 3:11, tazama naja upesi kumlipa kila mtu sawa sawa na matendo yake.
Shika sana ulicho nacho, shika sana. Hebu mwambie jirani yako, shika ulicho nacho, ng'ang'ania hapo uliposhikilia.
Ukiachia ndugu yangu utaachwa. Yesu karibu kurudi. Dalili zote za kurudi Yesu ziko tayari. Hizi ni nyakati za mwisho. Katika miongoni mwa dalili zote alizosema Yesu zimebakia chache kama asilimia 5 tu.
Karibia asilimia 95 zimeshakamilika. Yaani wewe kama una macho ya kujua kwamba tuko nyakati za mwisho, utabaki. Lazima ujue kutembea na majira na nyakati. Amen. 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 Akaniambia angalia huu mkanda. Baada ya kuwa amenionyesha analisha watu vitu, anafanya hivi vitu vya ajabu.
vitu vingi, Ndio nikaangalia ule mkanda. Kanumba alitoa siri zote za manabii.
Ndio maana wakamuua, wakampa adhabu ya kumtoa mama yake akakataa, wakamuua yeye. Mpaka leo Kanumba anatumika usiku. Nimeona hayo maono, nimeangalia ule mkanda, nikawa naenda kwa huduma siku mbili mfululizo. Baada ya siku kama tatu wakatokea Kanumba.
Akaja Kanumba sio mtu tena, yuko kuzimu anatumika, kwa sababu ukishakufa umewatumikia
mashetani, unabadilishwa kuwa ajenti wao.
Sio, unaelewa?
Kwa hiyo anatumika kuzimu mpaka leo.
Nikashangaa usiku wananitokea kwenye pepo. Kwa nini wametoa usingizi? Wakanishambulia kwa sababu neema ya Mungu aliyeniita iko juu yangu. Nilikemea kwa jina la Yesu wakapotea wote. Sema amen. Amen. Sema amen. Baada ya hapo ndio Mungu ananiambia nenda mpaka ufike kwenye madhabahu. Nasukuma kwenda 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 mpaka nikafika. Nimetoka kule na mambo mengi ambayo Mungu akanidhihirishia na akanionyesha namna anavyoonyesha watu damu za watu na vitu vya ajabu. Niko Ukerewe, niko gesi, tumeenda kumzika mwalimu mwenzetu mmoja. Ni ushuhuda mrefu sana. Ndio usiku wa saa 7 Mungu ananifunulia kama TV tena. Anaanza kunionyesha tangu nilipoenda mpaka nikafika pale. Mimi nimefika hadi kwenye madhabahu yake. Yaani madhabahu yake pale nilikanyaga. Wakati wanasema hivi ili nitakapofika wakati nasema habari hizi ili mtu awe na ushahidi. Si mnanielewa? Wewe unanielewa? Haleluya. Nilikuwa nimevaa t-shirt imeandikwa Christian Gospel Message. Waeleza injili wa Kikristo. Nilikuwa kiongozi wa vijana wa injili. Sema amen. Haleluya. Ni ushuhuda mrefu, sitazungumza yote. Lakini niwaambie Yesu karibu kurudi. Haijalishi mko wawili, usiangalie wingi wa watu. Ng'ang'ana na kile ulichokipokea. Sema amen. Mtafute Mungu kwa bidii. Tengeneza maisha yako. Maana nyakati za mwisho Yesu karibu kurudi. Kila mmoja aingie nafsi yake. Yesu anasema alipokuwa ametundikwa pale msalabani, wale mama wakawa wanamlilia kina Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili. Wanamlilia Yesu wanasema, "Ee Yesu, tazama umesulubiwa mwana wa Mungu, usiye na hatia yoyote." Akasema, "Nyie, uso wakati wa kunililia mimi, ni wakati wa kujilia nyinyi na watoto wenu." Huu ni wakati ambao kila mtu anatakiwa aingie nafsi yake, amtafute Mungu yeye kama yeye bila kumwangalia jirani yake. Usiangalie maelfu ya watu wanaenda kwa manabii kwamba ndio kigezo cha utakatifu, ndio kigezo cha kwenda mbinguni. Wanaweza ni 10,000 milioni, watu wanaenda kuzimu. Mungu ananiambia kwenye kitabu kile alipofunulia siku nyingine, ananiambia kwenye kitabu cha Mika ile sura, akanifunulia vitu pale, akaniambia lazima ifike wakati, hizi nyakati ambazo watu waliotawanyika warudi katika nyumba yao, walitafute jina langu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Lazima mlima wa Bwana uwekwe imara, maana nyakati za mwisho. Kanuni nyingine nimesema uhusiano baina yako na Mungu. Ukiandika ile B, ile iko A, B, ujue kanuni za Mungu unayemwomba zinazoweza kufanya awe na kibali cha kupokea majibu yako. Ujue kanuni zake. Kwanza ujenge uhusiano. Sema amen. Sema amen. Ujenge uhusiano nani? Baada ya kujenga uhusiano na Mungu, ujue kanuni za Mungu wako zinazokufanya wewe uwe na kibali mbele zake na zitakazomfanya Mungu apokee maombi yako, yapokelewe. Haleluya. Amen. Mungu anamwambia Kornelio, anatokea kwenye ndoto, anamwambia, tazama Kornelio, sala zako na sadaka zako zimepokelewa wapi? Zimepokelewa wapi? Huyu Kornelio sio kwamba alikuwa asali, alikuwa anasali na alikuwa anaomba, ndio maana sala zake zimepokelewa. Amen. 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 Sauti haiko vizuri fundi vitabu. Halo? Halo? Amen. Haleluya. Amen. Sio kwamba Kornelio alikuwa hatoi sadaka. Tunapata picha hapa, kumbe unaweza ukatoa sadaka na ukaomba sana. Sala zako na sadaka zako zikawa zipo kwenye akaunti, si ndio? Lakini wewe haupo. Haujapokelewa. Kuna kanuni ambazo unatakiwa uzifuate ili sadaka zako na sala zako na moyo, kama alivyosema baba Kitabu cha Luka 12:33 anasema sadaka zako zilipo ndipo hazina yako ilipo, ndipo na moyo wako utakapokuwapo. Kumbe sadaka unapozipeleka kule mbinguni kuna hazina
Inahifadhiwa. Sadaka inahifadhiwa kwenye hazina.
Nisikilize. Lakini pia sio sadaka tu, unasubiriwa moyo wako na wenyewe uende kwenye hazina ile. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Moyo wako unatakiwa uambatane na sadaka zako. Kumbe kuna watu mioyo yao na sadaka viko tofauti. Sadaka imefika ila moyo wake haujafika. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wananielewa angalau kwa uchache? Wangapi wananielewa angalau kwa uchache? Bibi huko unanielewa? Waelewa? Haleluya. Haleluya. Sikiliza. Kornelio alikuwa hajui kanuni za kuomba.
Alikuwa hajajua kanuni sahihi za kufikia Mungu wake. Kwa alikuwa anatoa sadaka tu na zaka na nini,
Anaomba na kuomba, maombi yanaenda, sala zake akifanya ibada zinaenda, ila yeye moyo wake haujafika.
Mungu anakuja kumwambia sasa ampe kanuni za kumwona Mungu.
Sema amen. Sema amen.
Anaanza kumpa kanuni, anamwambia
sikiliza, kuna mtu mmoja anaitwa Petro.
Yuko kwa mtu mmoja mtengeneza ngozi anaitwa Simoni. Hebu tuma watu waende wakamwite ili akupe kanuni za kuniona.
Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sadaka za unajua ni neema. Sema neema. Hilo dirisha haliwezi kufunguka, tunapata mwanga. Haleluya. Haleluya.
Ni kwa sababu Kornelio alipata neema.
Kuna watu wangapi leo wanatoa zaka na sadaka na wanafanya ibada? Mungu anawasikia, sio kwamba hawasikii. Na zile sadaka anazipokea.
Sadaka hata kama ni ya mpagani,
akitoa mbele za Mungu inapokelewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni ya mpagani, sadaka akitoa mbele za Mungu inapokelewa. Shida sio kupokelewa. Shida na moyo wake unapokelewa.
Kuna watu wanajitoa wanakuja kujenga hata kanisa, sio? Lakini mpagani.
Amen. Amen.
Ni mpagani. Anawasaidia wajane na mayatima na watoto. Ni mpagani.
Sikiliza,
sadaka zake zinapokelewa.
Lakini kilichobaki ni moyo wake. Kwa sababu njia anayoitumia sio sahihi.
Hajaokoka, hajamwamini Yesu. Kwa sababu kilichobaki kwake ni kumwamini Yesu Kristo na kuzijua kanuni sahihi za kumsogelea Mungu wake,
za kukutana na Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe.